Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa channel bora kabisa yetu hii ya Sheikh Yusufu Diwani TV Online, kama kawaida yetu kuweza kukuletea mambo matamu, mambo mazito, mambo mashallah, mambo ya kiilmu katika maalumati ya aina mbalimbali. Lakini lengo kubwa na madhumuni ni kuhakikisha kwamba wewe unapata kilichokuwa bora kabisa kutoka kwetu sisi Sheikh Yusufu Diwani TV Online. Kama kawaida yetu, hapa ni ilmu, hapa ni maalumati tu, ndiyo kitu bora kabisa ambacho tunachojidaia, kwa sababu maalumati, ilmu ndiyo sababu inayomfanya mtu ajitambue, alikuwa wapi, yupo wapi, wapi anapoelekea, na uko anapoelekea, ili afanikiwe afanye nini na nini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Kama kawaida tuko naye mwenyewe Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu pia. Kadhalika leo tupo katika mwendelezo Gogol Bahari. Kabla hatujaenda huko, kwanza ni kuamkie shekhe kwa maamkizi mema kabisa ya Kiislamu na baraka ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tayyib.
Naamini katika 10 nitapata 10, ndani ya 10 nitapata 10, basi makumi yanaendelea. Shekhe Yusuf Diwani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sahih. Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka mzima wa afya.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naona tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakika kabisa, na kama jinsi unavyoona masiku yanavyozidi kwenda, basi miili inazidi kuwa na afya, kwa sababu katika saumu kuna afya biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, huyo ndo mwenyewe Dr. Al-Alama Sheikh Yusufu Diwani. Sheikh Yusufu Diwani, leo tupo tena katika mwendelezo wa kuendelea pale tulipokuwa tumeishia katika darasa yetu ya kuangalia siri ya namba 3, ambayo hii namba 3 tumetoka kuiangalia, ni miftaho, ni ufunguo ambao unafungua mambo mengi.
Tayib. Sahih. Nguo sahih. Sahih.
Sasa hii siri ya namba 3 tukiendelea hususan ndani ya Suratul Imrani, katika Suratul Imrani tukiangalia hii namba 3 hususan katika ile aina ile 13 ile kwenye hii kwenye 13 ambayo hii aya hii namba 3 ni ufunguo, alafu hii 13 ni hazina ambayo baada ya mtu kufungua na akapata kile anachokitaka huku kwenye namba 3, hii 13 sasa inakuja kumhifadhia, kumlindia, kumtunzia kile alichokipata kutokana na siri ya namba 3, ambapo leo tunaiangalia au tunaendelea tena kuiangalia hii namba 3 na hii 13 ndani ya Suratu Al-Imrani.
Hazina sahih. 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 Sahih.
Leo unataka kutueleza nini? Tunaanzia wapi leo ili tujue tunafunguaje? Sheikh Diwani, tunafunguaje mambo na tukishayafungua tunayafungaje mambo?
Sahih. Sahih.
Karibu mwalimu.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam.
Hakika kabisa hii namba 3 ina siri kubwa sana sana sana, lakini na ndani ya namba 3 ambayo ni miftah, kwa maana ni ufunguo, lakini kadhalika kuna namba 13 ambayo ni hazina.
Allahu akbar. Naam. Ufunguo. Naam. Hazina.
Tayib, na hii yote inapatikana ndani ya Qur'an, na hasa ukitazama katika aya ya 26 katika suratu Ali Imran.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Unajua Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, katika suratu Al-Jinni aya za mwishoni mwishoni kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, na amekihifadhi na kukilinda kila kitu kwa kuikiwekea hisabu yake maalum.
Ndio. Ndio. Naam. Mwishoni huku. Naam. Adada. Maalum. Naam.
Kwa hiyo kumbe wanadamu tunahitaji kwenda kwa mahisabu, na ndio maana ili mtu pia aingie peponi au aende motoni pia yanahusika ni mahisabu.
Mahesabu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Tuhasabu, naam.
Naam, yani inatakiwa mzifanyie tathmini.
Wenyewe kwanza.
Ukisikia neno tathmini, maanake inakwenda sambamba na hisabu. Maanake moja ikiwa na moja kunakuwa na nini, na katika hizi mbili zinazaa nini?
Kitu gani?
Unafanya tathmini katika hilo, inazaa faida au inazaa hasara.
Ndiyo. Hasara.
Kwa lazima iwe katika hali za namna hiyo, hasa lazima inahusika katika kila jambo, kila jambo, kila jambo.
Hesabu inahusika tu. Naam.
Nikisema kila jambo na maana ya kila jambo biidhnillah.
Jambo. Naam.
Sasa tunasema tabayana lana alaya dalaila qudratillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hii aya ambayo ni aya ya 26 katika suratu Ali Imran, aya ambayo inasomeka qul lahumma allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Naam. Naam. Innaka ala kulli shay'in qadir. Naam.
Hii aya ukiitazama imetubainishia ndani yake kuna dalili nyingi sana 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 za uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa udhmatihi wa tasarrufi fi khalqihi, na ule utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na uwezo wa kusarifisha wale viumbe wake katika hali anayotaka ye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah wa ta'ala. Naam.
Hii aya imebeba maalumati hayo, na kama tulivyoona katika darsa yetu iliyopita tukaiona siri ya namba 3 kwamba aya hii imeambatana sana na namba 3 ambayo kitaalamu hii namba 3 tunaita miftahun, na imeambatana sana na namba 13 ambayo kitaalamu hii namba 13 tunaita hazina.
Naam. Naam.
Na hii ni maalum sana kwa watu wenye madeni makubwa makubwa. Kuna mtu alikuwa na kampuni Al-Akh Sheikh Yusuf na Makate, lakini kampuni yake imeyumba labda kwa sababu fulani fulani, na hasa katika wakati huu wa madhara haya ya corona haya, kampuni nyingi sana zimeyumba.
Ndiyo mwalimu. Allahu Akbar. Zimefilisika.
Kwa hiyo katika kufilisika huku sasa watu wakajikuta wanaingia katika madeni makubwa sana, na nafsi inatamani kulipa yale madeni, lakini uwezo wa kulipa hana. Sasa huyu tunataka tumwelekeze biidhnillah kwa kutumia aya hii ni namna gani basi anaweza kufanya na Allah akamjaalia kupitia katika ile mipango ya shughuli zake, Allah akamjaalia kufanikiwa na mtu huyu akaweza kulipa madeni yake, akawa huru na mambo yakaenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Naam. Hapo sasa ndio Sheikh Diwan ndio tunaingia sasa katika yale maalumati yenyewe.
Sahihi kabisa, sahihi, ikiwa ni episode namba 2.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ili mtu aweze kufahamu kwa uzuri sana ni lazima aanze kule katika episode namba 1 ya kwanza, ndio akija sehemu ya pili ndio anaweza kufahamu vizuri kwa sababu kuna msemi mmoja katika watu wa falsafa, watu wa fani ya mantiqa.
Naam. Kwenye namba 1, sehemu ya kwanza aje sehemu ya pili. Kwamba nini kinachokusudiwa.
Kwa hiyo bwana yeye anasema ad-dirasatu al-madi muhimun liman yuridu takhtitan lilmustaqbali.
Naam.
Siku zote darasa lililopita ni muhimu sana kwa yule ambaye anataka kufaulu katika mtihani ujao, basi darasa lililopita ni muhimu sana.
Mtihani muhimu sana.
Kwa hiyo ni muhimu watu waanze katika ile episode iliyopita, alafu waje hii, inshallah wataweza kupata mwangaza mzuri wa wapi tulipotoka na tunaelekea mahala gani.
Kujua wapi tulipotoka, tupo wapi tunaelekea. Allahu Akbar. Naam mwalimu.
Naamini mambo yatakuwa mazuri biidhnillah.
Inshallah.
Tunasema taamalu hadha arraqma an-nadhmiya alquran alkarim.
Ndio.
Hebu tutazame mpangilio wa kinamba hii namba 3 namna ilivyokaa kama ufunguo na namba 13 namna ilivyokaa kama hazina ndani ya aya hii, na vipi tunaweza kuingia katika hazina hiyo na tukapata yale yaliyokuwa ndani ya hazina hiyo.
Kama hazina. Allahu Akbar. Naam.
Lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 44 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ukiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda.
Bondo.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja Miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyoyapata kutoka kwa mashekh zetu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin. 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 Allahumma amin. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tulitazama aya ya 26 na baadaye tukaja kutazama aya ya 247 katika suratu Al-Baqara, na tukabaini ya kwamba kuna mahusiano makubwa sana baina ya aya ya 26 ambayo ina maneno ya mulki mulki mara tatu na aya ya 247 ambayo pia aya hii ina neno linalosomeka almulku pia. Tukaona kuna mahusiano makubwa sana sana sana. Sasa kwa mazingira kama aya tukasema al-ayatu adadu hurufiha, aya hii ya 247 idadi za harufi zake ni namba 165 harfan, kwa maana ni aya ina harfi 165.
Naam.
Wa hadha al-adad, na hisabu hii yusawi ni sawasawa tukisema 15 mara 11.
Ndio. Naam.
15 mara 11.
5 mara 11.
Sasa swali ni moja, je, nini maana ya 15? Huwa tartibu lafdhi almulki, ndio utaratibu wa neno linalotambulika almulku fil aya, katika aya hii, kwa maana aya ya 247.
Aya hii, naam.
Ukihesabu maneno kuanzia mwanzo wa aya hiyo, neno la 15 utakuta neno linasomeka almulku biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Mulki.
Swali la msingi fa ila madha tushiru aladad alhadi ashar, idadi namba 11 inaashiri kitu gani? Taamalu takrar hadhihi alahrufi thalatha fi alaya, tazama kujirejea rejea kwa aina ya harufi tatu ambazo harufi hizi ndiyo zinatoa mwangaza wa kuelekea katika ile dira sahihi ya kuelekea katika ile hazina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ndani ya aya.
Herufi tatu zinazojirejea rejea, herufi tatu kwenye namba tatu zinazojirejea rejea.
Sahihi kabisa biidhnillah. Sahihi tatu sahihi kabisa, jarejea sahihi kabisa.
Naam mwalimu.
Harfu nun, harfu ya kwanza ni nun ambayo tunaita alhurufu min ahrufi nurania, katika harufi zenye nuru. Ili upate kinachotakiwa kupatikana katika hazina, lazima upate nuru itakayokuongoza ili kuingia katika hazina, na kuidarsa ni gumu kidogo.
Allahu Akbar. Jamani,
Na ndio maana mmoja akasema likulli kalimatin udhunun wa kalimati laisa liudhnik fala tattahimuni bilghumud.
Naam.
Mmoja akasema kila neno lina sikio lake, lakini maneno yangu kuna wakati yanakuwa mazito kidogo, kwa hiyo anahitaji mtu mwenye sikio zito kidogo ndio anaweza akaelewa nini ninachomaanisha.
Allahu Akbar. Nini kinachozungumza? Sawa sawa mwalimu.
Kwa hiyo harfu nun, hii nun tartibu fi qaimati alhurufi alhijaiya.
Tayeb.
Ukitazama harfi nuni katika mpangilio wa harufi za alfabeti utakuta ni harfu rakmi, ni harfu namba 25.
Naam.
Watakarara fil aya, na harfi hii imejirejea katika aya ya 247 katika suratul Baqara, imejirejea mara alhadi ashara, mara 11.
Allahu Akbar.
Nuni ukizihesabu katika aya ya 247 katika suratu Al-Baqara utakuta imejirejea mara 11. Lakini harfu wau, wau nayo takaa tartibu fi qaimati hurufi alhijaia, yani utaratibu wake katika msimamo wa harufi za alfabeti ni harfi namba 26.
Naam.
Watakarara fi hadhihi alaya, na imejirejea wau katika aya ya 247 katika suratul Baqara imejirejea mara 11.
Naam. Naam.
Yani nuni imejirejea mara 11, wau nayo imejirejea mara 11.
11 mara 11. Naam.
Lakini harfu lha, he nayo tartibu fi qaimati lhurufi lhijaiya, katika utaratibu wa harufi za alfabeti nayo ni harfu namba 27.
Naam. Naam.
Watakarara fi hadhihi alaya, na imejirejea nayo katika aya hii ya 247 katika suratul Baqara nayo imejirejea mara 11.
Allahu Akbar.
biidhnillah. Yani hurufu nurania 11 11.
Kwa hiyo 11 11 11 unapata 33 pale.
Naam, sahihi kabisa.
Tatu yule.
Naam.
Naam.
Tamalu kaifa jaat hadhihi alahrufi thalatha mutasalsila wa takarrara kullu wahidatin minha alhadi ashar. Hebu tutazame ni vipi zimekuja harufi hizi mara tatu, lakini kadhalika vipi 11 11 11.
11. Naam.
Majmuu tartibi alhijai lihadhihi alahrufi thalatha. Yani ukikusanya harufi hizi tatu kwa namna ambavyo zitakavyokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona majmuu tartibi alhijai, yani mkusanyiko wa tartibu alhijai. Maana yake tukisema mkusanyiko wa tartibu ya hijai, tunaangalia nuni ni harufi ya ngapi katika mfumo wa alfabeti. Utakuta nuni ni harufi ya 25, wau ni harfu ya 26 na he ni harfu ya 27.
Ndiyo. Ndiyo. 27. Naam.
Ukijumlisha kwa pamoja utakuta hesabu inakuja 26 mara tatu. 26 mara tatu inaturudisha kule kule katika aya ya 26 katika suratu Ali Imran yenye maneno yanasema qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Mara tatu. Al Imran.
Utakuta inaturejesha kule katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar. Allah, naam.
Lakini majmuu takrar hadhihi alahrufi thalatha fi alaya, lakini kadhalika ukitazama mjumuiko wa hizi harufi tatu katika aya, kwa maana 11 11 11, utakuta yusawi inakuja hesabu sawa sawa 11 mara tatu, 11 mara tatu.
11 11. Naam. Naam.
Tatu ambayo tunasema ndiyo hazina, yani ndiyo miftah, ufunguo wa kuingia katika hazina.
Ufunguo. Naam.
Twende vizuri biidhnillah, ndugu yangu naitufuatilia, ili tuone sasa tunafunguaje kwa namba hii na tunawezaje kuingia katika hazina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hazina. Wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema awalul hurufi alhijaiya huwa harfu alf takarrara fi hadhihi alaya 26 marra.
Ndiyo.
Lakini kinachoshangaza pia, tazama harfu alifi, yani alifu ni katika ahrufu dhawil quwa, ni katika harufi zenye nguvu. Lakini harufi hii harfu alif ukihesabu katika aya ya 247 katika suratul Baqara utakuta alif imejirejea mara 26.
Baqara. Naam. Allah.
Inaturudisha kule kule katika kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir.
Malika al-mulki tu'ta al-mulka man qadir. Naam.
Walakin limadha tawaffaqat hadhihi al-ahruf ath-thalatha ala al-adadain, lakini kwa nini hizi harufi zimekwenda kuwafikiana katika idadi mbili? Kule tumepata idadi ya 26 na tumepata idadi ya 11.
26 11. Naam.
Kwa nini zimewafikiana katika hali ya namna hii? Al-Akh Sheikh Yusuf na Makate, nataka nikuhamishe kidogo, nikusafirishe kidogo bila gharama wala bila kulipia nauli.
Naam mwalimu. Naam. Naam. Allahu Akbar. Subhanallah. Naam.
Tunasema intaqilu ila al-ayati al-ula min surati al-Mulk.
Ndiyo.
Tuhame tuanze katika aya ya mwanzo katika surati Al-Mulk yenye neno mulku, ufalme.
Mulki. Naam. Naam.
Tuhame kwenda katika sura hiyo, tutakuta tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adadu hurufi hadhihi alaya, idadi ya harufi za aya hii utakuta idadi yake ni harufi ngapi? 33.
Allahu
11 jumlisha 11 jumlisha 11.
11 11 33.
Kwa nini? Kwa sababu kuna neno mulku zinafikiana na zile aya zenye maneno ya mulku.
Mulku.
Subhana al-Malik al-Quddus. Tunaona tatu inavyokuja kuwa ufunguo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kufungua wa ta'ala. Naam.
Lakini wa hadha al-adad, na idadi hii ni tunapata ni sawa na 11 mara tatu, 11 mara tatu.
Naam.
Walajib, na jambo linaloshangaza al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, anna adada kalimati surati al-Mulk, ya kwamba idadi ya maneno yote yanayopatikana katika suratul Mulki ni maneno 333, yani 333, 333, 3 3.
Ndiyo. Allahu Akbar. Naam. Na tatu tatu tatu
Unaona sasa watu wanavyoingia katika hazina na namna gani wanakwenda kupata hazina na kulipa madeni yaliyowakabili kwa muda mrefu, yakawafanya kuwa watu dhalili kwa sababu ya kudaiwa katika hali za aina kadha. Wewe unakumbuka al-akhi Sheikh Yusuf na Makate tulipojiwa na ndugu yetu mmoja katika ardhi ya Doha, Qatar.
Naam. Naam.
Alipotuijia hapa katika ardhi ya Dar es Salaam, alikuwa anadaiwa madeni mazito sana, na tulimweleza namna ya mahitaji yanavyohitajika, kwa sababu ukimshughulisha mtu lazima ugharamie thamani.
Mazito sana. Hiyo ndo kanuni.
Naam, basi naye akafanya vile, akagharamia thamani, na tulivyofanya alhamdulillah. Na wewe ni shahidi katika yale ambayo yalikwenda kudhihiri katika utaratibu huu.
Bila ya shaka, maana nakumbuka alikuwa anasikitika sana, maana alikuwa ameshafika hatua za kuanza kuuza zile nyumba zake.
Allahu akbar, hatari sana Sheikh.
Hapo palikuwa pabaya, Sheikh Diwani.
Sahih.
Ifikia hatua mtu anauza mpaka nyumba zake, maana yake madeni yamemsibu vibaya kiasi ya kwamba anaona hakuwa na raha.
Ni mtihani Sheikh, yamekuwa hatari sana. Sahih, sahih.
Huu utaratibu Sheikh Yusuf Diwani ni utaratibu mmoja adhimu sana na ni mtamu sana lil arifina, kwa kwenye kujua.
Naam. Sahih. Tayib. Tayib.
Sasa raha yake manake kwa wewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia darasa hizi za Sheikh Diwani, ufuatilie kwa makini, usiwe na papara, tulia taratibu, neno juu ya neno, utabaini mambo makubwa sana.
Sahih. Sahih. Tayib.
Lakini ikiwa utashindwa, unataka Sheikh Diwani yeye akusaidie, hii jiandae na gharama lazima, kwa sababu utamshughulisha shekhe, na ukimshughulisha itabidi naye aache yake akufanyie wewe, hiyo lazima itakugharimu gharama.
Tayib. Tayib.
Sheikh Diwani, katika huu ufunguo kuipata hii hazina katika hii tatu, huu ni muujiza mkubwa sana.
Naam. Sahih. Tayib. Tatu.
Na siku zote Sheikh Diwani wanasema na kuambia baadhi ya watu, Qur'an ni muujiza.
Sahih. Sahih.
Sasa wengi anasema hivyo hivyo, Qur'an ni muujiza. Sasa hajui miujiza yenyewe inakuwaje.
Inakuwaje?
Sasa mpenzi mtazamaji wa Sheikh Diwani TV Online, hii ndio miujiza yenyewe. Sasa twende mwalimu.
Sahih. Naam. Kwa hiyo tunaona katika Suratul Mulki maneno yote yanayopatikana katika Suratul Mulki ni maneno yana 333 kwa maana 333.
Ndani ya sura nzima. 3 33 3 3 3
Kwa nini mulku hizi ziwe zinaambatana na namba 3 alafu zinakwenda kutuangushia katika namba 13?
3.
Kwa nini iwe katika mazingira kama haya? Hapa panahitaji ulul albab wa ulul absar, panahitaji wenye akili ya utafiti wa mambo na wenye macho yanayoona.
Allahu Akbar.
Laisa kullu dhi'aini yubsir, si kila mwenye macho akawa anaona. Mwingine anayo macho lakini hawezi kuona vinavyotakiwa yeye aone katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar. Kwa hiyo utakuelewesha Sheikh Diwani, sio kila mwenye mdomo anaweza kusema.
Sahihi kabisa, ndio iko hivyo.
Naam.
Kwa tunasema lakini kadhalika wa ahruf alkalimati alula, na harufi za neno la mwanzo linalopatikana katika Suratul Mulk ambayo tunasema tabaraka.
Baraka.
Hili ndio neno la mwanzo linapatikana katika Suratul Mulk.
Tabaraka.
Naam, ukihesabu harufi za sura zinazotengeneza neno tabaraka katika aya ya kwanza katika Suratul Mulki utazikuta harufi zake takarrarat fi hadhihi alaya, zimejirejea katika aya hii 11 marra, mara 11.
Tabaraka.
Aiwa, angalia sasa, tabaraka zimejirejea mara 11.
Allahu Akbar. Na moja.
Lafdhu almulku fi hadhihi alaya, neno almulki katika aya hii yati baada 13 harfan, yani limekuja baada ya harufi 13 min bidayati alaya, toka ukianzia mwanzoni mwa aya.
Naam. Aya ya kwanza. Naam.
Angalia mambo yanayoshangaza, yani mulku imekuja katika neno 10 na ngapi? Na tatu.
Na tatu.
Katika harufi, yani utakuta ile unafika mulku ni harufi ya 13.
Unafika kwenye neno lenyewe lile lile.
Subhanallah. Naam, lile neno la mulku katika mazingira kama haya, yani tunaona kuna ufunguo, kuna kuingia katika hazina na kuipata ile hazina yenyewe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia katika hali ya aina kadha. Alajib, lakini jambo linashangaza, anna hunaka 13 harfa min hurufi alhijaiya lam turid fi hadhihi alaya.
Naam. Naam.
Lakini kinachoshangaza zaidi, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, kuna harufi 13 miongoni mwa harufi za alfabeti ambazo hazimo kabisa katika aya hii.
Naam.
Unaelewa maana yake?
Hii inakuwaje Sheikh Diwani?
Kuna harufi 13 hazipo kabisa katika aya hii miongoni mwa hurufu alhijaia, harufi za alfabeti.
Ambazo hazipo kabisa.
Swali ni moja, kwa nini hizi 13 zikatengwa zikawa hazipo?
Hili sasa ndo jambo ambalo nataka ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Darsa Bora atakuja kulibaini hili katika episode yetu ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndipo sasa tutaingia katika hazina, tukuelekeze biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia aya hizi.
Allah akbar.
Ni vipi unaweza kuzitumia ili kupata hazina, kulipa madeni mazito mazito yanayokukabili, lakini kadhalika na hata kufungua fungua zile biashara zako, kufungua mipango ya kazi zako, kufungua ishtighali zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah tajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, huyo ndio Daktari al-Alama Sheikh Yusuf Diwani. Mimi kaniacha hoi hapa kwa sababu naanza kuona ule utamu unanoga ule sasa kwenye zile tatu tatu tatu. Alafu kwa akili yangu najua Qur'ani ili yazungumze mambo ya Allah tabaraka wa taala, lakini miujiza sasa kwamba ndani ya Suratul Mulk yenyewe kuna takriban herufi 13 hazimo kabisa, lakini mambo yanakwenda, mtu anafungukiwa mambo yake, mtu anaipata ile hazina ya kuweza kuwa nayo katika afya na maisha yake katika ujumla. Kumbuka tunapozungumzia mambo haya tuna bezi katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Unatakiwa uwe na hazina ya mali, uwe na hazina ya afya. Katika sehemu ya tatu inayokuja, sehemu ya tatu kwamba vipi tunaipata hii hazina na vipi tunafungua fungua haya mambo. Mimi kikubwa nachokusisitiza, usiwe mvivu wa kufuatilia na vile vile usiwe mvivu wa kutazama hizi klipu, zitakusaidia sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kaanza tu Sheikh Diwani, ndo bado wewe utaona maajabu mengi maajabu makubwa, ndio utajua kwamba ilmu siku zote haina tabia ya kushindwa jambo. Wewe ukiona unashindwa ni wewe tu hujui, lakini ilmu haina tabia ya kushindwa jambo. Hapa kwenye hizi tatu tatu hizi, wallahi mambo ya watu wengi yatafunguka na wengi tutalipa madeni yetu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Insha Allah.
Mimi ni Sheikh hapa tu nikwambie, subiria sehemu ya tatu.
Tayeb.
Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.